Kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na moja kwa moja ni kupeleke hadi kaunti ya Kilifi ambapo wahudumu wa matatu mjini Malindi wamefanya maandamano ya amani kulalamikia kile wanachosema ni kuingiliwa kwa biashara yao na wamiliki wa magari ya kibinafsi. Wahudumu hao wa matatu wanaohudumu katika kituo cha mabasi cha Malindi wanadai magari ya watu binafsi yanabeba na kushukisha abiria katika maeneo yasiyoruhusiwa matatu kufanya hivyo, jambo ambalo limepelekea magari hayo ya uchukuzi wa umma kukosa wateja. Maeneo ambayo yameathirika mno ni Malindi Mombasa, Malindi Tana River na Lamu, na vile vile Malindi Langobaya na Malindi Marafa.
Hatua kali itachukuliwa kuanzia sasa. Mwenye gari, dereva na mwenye uwanja ambaye anaruhusu biashara ghushi kufanyika kwake.
Tumekuja na sheria zile zilizokuweko kutoka kitambo, lakini sasa imetubidi kuchukua hatua ya kukua pamoja na wale wenye magari Masakos na serikali yetu kuu, na hivi kupitia kwa county government tumetoa ilani maeneo haya. Hakuna gari ya abiria inayotoka sehemu za Mombasa, Watamu kuingia Malindi itakanyaga town. Zote zitapitia Ngara stage, ziteremuke siende Little Angels Sabasaba, siingie stage, na kutoka ni vile vile.
National government kwa upande wa base commander tumeshirikiana kwa uzuri sana, tumeshikana kama stakeholders ili kurahisisha kazi yetu ya kule bus park, iwe itakuwa kazi mzuri sana. Na sisi hatukatai watu wafanye kazi, lakini waingie kule stage ndani. Haturuhusu gari yoyote mahali popote kubeba nje ya stage ya bus park, ama kwa jina lingine inajulikana stage mpya.
Yalipa county levies na levies za NTSA. Sasa unakuta yule iko ndani stage anaathirika, lakini zile gari ndogo ziko nje halipi chochote. Sisi tulipa insurance over 10,000, yule alipa insurance per month na yule alipa insurance 4,000 a year. Waona ile gari hailipi ushuru yoyote, sisi tulipa maushuru. Ndio unaona tunakuwa na uchungu. Gari zote zirudi ndani. Kama una gari ndogo uza ununue matatu ndio ndani, utapewa nafasi ufanye kazi.
Mwanzo tuwahamasishe hawa ambao wanabebwa na wale wanabeba kabla hatujachukua hatua, na ndio unaona leo tumekusanyana tukasema tuzunguke around Malindi ili wale wananchi wa Malindi ama wakazi wa Malindi, wanabiashara wa Malindi waone kumbe kuna vitu ambavyo vinafanyika hakuwa tunajua. Tukitoka hapa leo watu watakuwa wamehamasishwa.
Na tukisalia kwenye kaunti ya Kilifi, wasanii katika kaunti ya Kilifi sasa watakuwa na eneo maalum la kuonyesha vipaji vyao baada ya kituo cha usanii kujengwa mjini Kilifi na shirika la Daughters of Mekatilili. Kituo hicho kinanuiwa pia kukuza vipaji vya wasanii wanaoibuka.
To have had this chance to do this because it has helped me find also the wealth of talent that is in Kilifi. I'm really grateful for this program because it is giving a chance to the people on the coast, especially who are very, very creative, to make a springboard forward with their challenges, with their talents, where before they used to reach a point where utaenda kwa hoteli and you just perform or whatever, and that's it. There's no going forward. You hit a ceiling and that's it.
We are working on a magazine which we call Mekazine. We came up with this name because we want to embrace Mekatilili wa Menza, our heroine. And Meka in Mijikenda means mother of. So a zine is a kind of like a less formal magazine. It's a smaller format and a bit less strict with its rules. So We called it a Mekazine.
Na sasa tuzamie hili mtazamaji, ambapo mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu Ruweida Obo ameitaka serikali kuwapa wavuvi muda zaidi kabla ya kutekeleza sheria mpya ya kuingia baharini kwa wavuvi. Sheria hizo zilizopendekezwa zimesifiwa kuleta mageuzi na kuwapa wavuvi wa Kenya fursa zaidi ya kuvua baharini. Hata hivyo, mbunge huyo anasema ikiwa itatekelezwa mara moja, wavuvi huenda wakatatizika.
Kuna mswada, sheria ilipitishwa bungeni 2016 ikasema wavuvi wasitumie aina fulani ya nyavu. Si vibaya, lakini kawaida sheria ikiletwa lazima watu watayarishwe kuhusu ile sheria, yale mabadiliko. Kuna watu wengi huku wameleta siasa na wanasema wataenda kotini, wataenda hivi. Mimi kama kiongozi wa Lamu nilifanya amendment na nikakubaliana na executive kwamba hii sheria ikuwe suspended for 3 years. After 3 years waende kwa hizo mbinu mbadala, lakini katika hii 3 years wahakikishe imepatikana pesa ya kuwafundisha wavuvi namna mbinu mbadala kama kuwanunulia nyavu kubwa. Na nashukuru shirika la Red Cross limeanza hiyo process, wanawapatia wavuvi nyavu tofauti zile zinazotekana na serikali.
Utendaji kazi sasa katika wale ambao wavuvi waliokuwa ni wenye kusajiliwa kulipwa hii ridhaa na serikali imeenda kinyume na katiba na kinyume kutokuwa na haki na uwazi na uhuru, kwa sababu leo utapata listi ambazo wamesajiliwa majina kulipwa ridhaa, wengine wako Tanzania na si wavuvi, wengine wako katika ofisi za serikali, wengine wako katika ofisi za wabunge, wengine wako katika ofisi za ma-MCA. Sasa utakuta hili suala la kurejesta wa vijana, yani wavuvi kulipwa ridhaa, imewekwa kwa kisiasa. Haikuzingatiwa mvuvi ni yupi na mkulima ni nani na mzaji miraa ni nani. Wote hawa watu wameweza kuwekwa katika listi ya mvuvi.
Naam, kutoka taarifa hiyo sasa tuzamie taarifa inayofungamana na masuala ya elimu ambapo shughuli za masomo katika chuo kikuu cha Egerton eneo la Njoro zimekatizwa baada ya wafanyikazi kususia kazi. Vyama vya KUSU, UASU na KUDHEIHA vimelalamikia masuala kadhaa ikiwemo kupunguzwa kwa mishahara yao, kuondolewa kwa marupurupu pamoja na hatua ya chuo hicho kutozingatia mkataba wa maelewano uliotiwa saini katika kipindi cha mwaka 2017 na mwaka 2021.
Ngari na ni chairman wa UASU Egerton chapter. Tumekongamana hapa sababu ya shida zenye zimetufikia kutoka kwa University Management, sababu wamekosa kutulipa pesa zetu zenye zimewekwa sahihi at national level, na pia tulikubaliana ile mishahara tulikuwa tumekatwa ya mwaka wa 2020 ati tutarudishiwa. Sasa management ya chuo kikuu cha Egerton imerudi tena, hawatulipi ile pesa inatakiwa tulipwe ya mshahara ya sasa, pia hawatulipi. Ndio tuko hapa na tumekongamana vyama vyote vya wafanyikazi. Asante. Tumekuwa na hiyo shida ya mishahara kutoka 2020 mpaka wa sasa.
Asante ndugu yangu. Wafanyikazi hawa wa chuo kikuu cha Egerton wa UASU, KUSU na KUDHEIHA wamekusanyika hapa ili kudai pesa zao. Upo mshahara ambao ulijadiliwa 2017 2021. Mshahara huo koti katika Januari iliamrisha kwamba mfanyikazi yeyote wa chuo kikuu alipwe kama jinsi ilivyojadiliwa. Hiyo hukumu ilitolewa, chuo hiki kimekataa kutii uamuzi wa koti. Sasa leo mimi naomba serikali niambie, leo kama mkuu wa chuo hataki kutii koti, ujumbe gani tunaopeleka? Tufanye nini kama wananchi wa kawaida? Kama watu waliopewa mamlaka wanayagaidi, wanakaidi kodi, hawataki kufuata sheria, ni ujumbe gani waliotuletea hapa? Kwa hivyo sisi tunataka mshahara wetu wote kama jinsi ulivyoelezwa na mahakama na kama jinsi ulivyojadiliwa. Vinginevyo wafanyikazi watakaa hapa mpaka wasubiri walipwe. Ujumbe wetu ndio huo.
Tuko hapa kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu wa management ya chuo hiki. Wafanyikazi wamesema wanataka haki iliyo yao kwa sababu government imewapatia pesa hizo. Sisi hatuna la kuongeza, ni kusema tu kazi haiwezi kufanyika kama hulipwi. Haitawezekana. Sisi wakati wote tumesimama hapa ni nduru, kila siku nduru. Tumekuja kufanya kazi ama tumekuja kupiga nduru wakati wote? Wafanyikazi wanasema sisi tunataka kwenda kufanya kazi. Tumekuja hapa tukafanye kazi, hatujakuja kusimama mbele hapa na kuitisha pesa ambazo mtu ako nazo na amezikatalia kwa mfuko wake. Hizi pesa si zako, hizi pesa ni za wafanyikazi. Wanafunzi wale wamesimama hapa hawaendi katika vilasi vyao, ni kwa sababu sisi wazazi wao wako na shida.
Na wazazi wao wanalipa.
Sisi tukiwa na shida, hata wao watakuwa na shida. Hawawezi kuingia klasi na sisi hatujakula, wao watakula nini? Sisi tunasikia uchungu watoto wetu hawajaenda vilasi kwa sababu sisi tumelipa school fees. Tumelipa school fees ya watoto hao, lakini hawaendi kwenye vyuo, kwenye madarasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya high management. Kwa hivyo shida hii imeletwa na management na tuna hakika kwamba wana uwezo wa kutengeneza hii management na kumaliza shida hii. Sisi tunasema leo hatuwezi kurudi nyuma. Nanga, meli hii imeng'oa nanga na hakuna kurudi nyuma mpaka tufike kule twendako. Tunasema kwamba tutaendelea na ngoma hii. Itarindima ngoma hii, itaendelea kurindima hadi siku ile watasikia kwamba wafanyikazi wanasema kitu gani. Sisi ndio wenyewe chuo hiki, sio hao. Hao wamefanya kuja, sisi ndio wenyewe, na watafata yale ambayo sheria inasema.
Na serikali siku zote, serikali inashauri
Asante.
Okay, my name is Kipchumba Ruto. I'm the chairman KUSU Egerton University branch. Today we have congregated here as the three unions. We have UASU, KUSU and KUDHEIHA. Here we are congregating here because last week we made a demand to our management that we want our CBA implemented. Unfortunately, today, Monday, we have not seen any action from the management. And that is why we are here picketing and demanding for our CBA. May I say that this particular issue has affected us for very long. Last year, we were paid 60% of our salaries. 40% remained in the university management. To date, we have not been paid. Here is a case also the government has released funds for implementation of the CBA.
Na mtazamaji, kumbuka masaibu sawia na hayo yalikikumba chuo kikuu cha Moi Bewa la Kesses ndani tu ya majuma mawili yaliyopita. Sijui tatizo lipo wapi. Lakini tukiachana na hayo, mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani NTSA imeelezea wasiwasi kuhusiana na idadi ya wanafunzi wanaovuka barabara kuu ya Thika bila kuweza kufuata sheria na kanuni za barabara. Tazama.
We are doing a joint sensitization clinic on road safety. Our message today is speed kills, as we are preparing for the World Remembrance Day, which is every third Sunday of November. So that is why we are here today. It's more of a sensitization. So we are just talking to the people who are speeding, reminding them that speed is not a good thing, especially as we go towards this December period. So that is why we will have more of this sensitization, because sensitization, when people understand more, the uptake is better than enforcement.
All the unroadworthy vehicles are removed from the roads with a view of reducing road carnage within this region. I think that's our major objective, and our mandate is to ensure safety of the members of the public, safety of every citizen, and all road users.
Na mratibu wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya amewaonya viongozi wa kisiasa katika eneo hilo dhidi ya kuendeleza siasa za kikabila wakati taifa linapojiandaa na uchaguzi mkuu ujao. Natembeya amesema asasi za usalama zimejiandaa kuhakikisha kampeni za uchaguzi zitaendeshwa kwa njia ya amani. Aidha, amesema serikali haitaruhusu wanasiasa kuwagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila.
Other churches tafadhali. Elkisa Wilkisawa
Muendelee kuombea viongozi na muombee nchi yetu. Wakati tunaelekea upande wa uchaguzi, tafadhali, kila baada ya miaka 5 tumekuwa na shida katika taifa letu. Wakati tunachagua viongozi, unapata watu wetu wanapigana, wanaumizana, wengine wanahamishwa kwa mashamba. Ningependa tu pia kuwasihi wakazi wa Trans Nzoia wajue ya kwamba Trans Nzoia inakaa watu yote, inakaa jamii yote. Tupendane kabisa, tukae kama ndugu vile tumekuwa tunakaa. Kwa hiyo miaka 5 imepita, wakati uchaguzi ilikwisha, tumekuwa tunakaa pamoja, hakujakuwa na shida, kusikuwe na uchaguzi ambaye inaleta fujo. Kamwe kabisa hatutaki wakati huu tukuwe na uchaguzi ambaye watu wanamwaga damu. Hatutaki mambo ya kumwaga damu Trans Nzoia. Na mimi kama kuna mtu ambaye anasupport mimi, hata ukipiga mtu kofi peke yake, wewe unatoka kwa kikundi yangu. Maana hatutaki mambo ya watu huleta fujo. Uongozi ni wananchi wanatupatia tu.
Na kwingineko, miradi ya maendeleo inayoendelea kujitokeza mjini Naivasha inaonekana kuwa tishio kwa maeneo yote ya maji yanayoelekeza maji yake katika ziwa la Naivasha. Kulingana na washikadau, miradi hiyo inayojumuisha eneo la viwanda, barabara ya moja kwa moja ya Rironi Mau Summit pamoja na forodha ya nchi kavu inahitaji viwango vikubwa vya maji. Eneo la Naivasha hutegemea kiwango kikubwa cha maji kutoka kaunti ya Nyandarua. Haya yalijiri wakati shirika linaloangazia rasilimali na matumizi ya maji katika ziwa la Naivasha lilipozindua mpango wake wa miaka 5 wa kuangazia suala la maji na uhifadhi.
We know there are quite a number of projects that the government has highlighted that will happen in the basin, but we call upon the policymakers, the duty bearers, to ensure that justice is done, right procedure is followed, the law is adhered to, to ensure that we secure our water resources. Lake Naivasha Basin also is a basin that the government has highlighted as a water scarce basin. Therefore, trying to tap more water, or rather trying to interfere with the flow of our river regime, will surely impact the water quantity that is flowing all the way from the rivers into the lake. And of course, if that is done, then lake levels will go down, investments will be affected, and also wildlife will be affected, and also the tourism sector, which is one of the contributes to the GDP of this country, will also be impacted a great deal.
Activities within the riparian land, within the lake and within the rivers and any other water body are discouraged. And as an institution, together with the RUAs, we are planning an exercise where we are going to mark these riparian lands and put beacons along them and ensure that those activities that are within the riparian land are discouraged.
Na mtazamaji, ni kitabu kipi cha ghali zaidi ambacho umewahi kukinunua? Katika tamasha la maonyesho ya vitabu la 40 linaloendelea huko Sharjah katika miliki ya Falme za Kiarabu, kuna vitabu ghali vinavyogharimu mamilioni ya fedha. Mojawapo ya vitabu hivyo ni mkusanyiko unaitwa 100 Seconds to Midnight ambao unahusisha maandishi ya zaidi ya takriban karne 6 kuhusu hali ya hewa. Amini usiamini mtazamaji, mkusanyiko huo unagharimu pauni milioni 1.65 au ukipenda shilingi milioni 248 pesa za Kenya kukinunua. Hebu tazama.
Hautakosa kukitambua hata kikiwa katikati ya zaidi ya vitabu milioni 15 katika tamasha hili la vitabu la Sharjah. Taa zinametameta kando yake na kukipa mandhari ya kitu chenye thamana. Katika kibanda hiki cha Peter Harrington ndipo ulipo mkusanyiko wa vitabu ghali zaidi, kuanzia kurasa kutoka kwa Biblia ya kwanza iliyowahi kuchapishwa hadi kazi za sanaa na uandishi kutoka kwa watu tajika. Lakini kuna mkusanyiko wa aina yake uliotuvutia, mkusanyiko unaoitwa 100 Seconds to Midnight, ambao una kazi ya wanasayansi tajika zaidi waliowahi kuishi, waandishi, wasanii na wanaharakati wa masuala ya hali ya hewa, ndio ghali zaidi hapa. Kununua mkusanyiko huu wa vitabu na maandishi kutakugharimu pauni milioni 1.65 au ukipenda zaidi ya shilingi milioni 248 pesa za Kenya.
A landmark collection of books, original manuscripts, scientific papers, all charting the long history of climate change. So it starts from the first book relating to or talking about the weather in any way, which is Aristotle's work on meteorology, and it goes all the way up to 21st century, with works by Greta Thunberg, and also scientific papers that are being published right now.
Kwa ushirikiano wa shirika la Peter Harrington lenye makao makuu huko London na shirika la World Land Trust, mkusanyiko huu wa 100 Seconds to Midnight unaangazia mabadiliko ya hali ya hewa kwa zaidi ya karne 6.
So the collection is 800 items altogether, and it starts from 1485 and it goes all the way up until 2021. So you're getting 570, 580 years worth of knowledge.
Kazi ya mwanasayansi tajika wa zamani Eunice Newton Foote ni miongoni mwa zilizoko katika mkusanyiko huu. Eunice, aliyejulikana kama mama wa sayansi ya hali ya hewa, aliandika jinsi hewa ya kaboni dioksidi inaathiri viwango vya joto katika kijikaratasi chake cha kipekee cha Circumstances Affecting the Heat of the Sun's Rays.
We've had interest from both camps in terms of institutions and private collectors, both in the UK, in the US, all over the world, people have been interested to know more about the collection.
Mbali na mkusanyiko huu wa hali ya hewa, kunavyo vitabu vingine vilivyo na bei ghali. Kitabu cha Karl Marx chenye mada Le Capital kinauzwa kwa shilingi milioni 86.6 pesa za Kenya, huku Origin of Species chake Charles Darwin kikiuzwa kwa shilingi milioni 37.6 pesa za Kenya. Nakala asili ya William Shakespeare linaloitwa Comedies, Histories and Tragedies linauzwa kwa pauni 185,000 ama ukipenda shilingi milioni 27.8 pesa za Kenya. Kurasa katika Biblia ya kwanza iliyowahi kuchapishwa ni kutoka Biblia ya Gutenberg ya mwaka 1455 na inauzwa kwa shilingi milioni 15 pesa za Kenya, sawa na pauni 100,000. Kurasa hiyo ina kitabu cha Ezekiel sura 23 mstari wa 24 hadi sura 25 mstari wa 16. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, bado naliwazia swala la kununua kitabu kimoja kwa shilingi milioni 248. Sijui kama kunaye mtu hapa nchini Kenya ambaye anamiliki kitabu cha gharama ya pesa kiasi hicho, lakini sina budi kutamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kufikia hapo. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa, hadi wakati mwingine tena atakaporidhia Maulana. Kwa heri.